Kamba mbili, assist tumeiona. Twende na shairi kwanza la Max.
Mimi labda niseme tu wananchi tumeenjoy, nyoyo zimeburudika, ni Maxi mpya dei na goli mbili kaweka, tuacheni tujidai, si ndo Yanga Afrika hii, Yanga Afrika weka mbali na watoto, ni winga machachali, akili kwenye ubongo, anajua sana boli, umwite Mbappe wa Kongo. Ni Maxi Mpia Nzengeli, chezaji lenye mipango, ni mwalimu wa nidhamu, heshima kuchomekea. Safi kabisa.
Kaka, kabla tujaendelea, unajua tangu Pacome tumuone hatujanipigia shairi. Mimi naomba tumalize na Pacome, alafu ndipo tuendelee sasa tuitazame dakika 90.
Profesa wa futiboli anacheza na kuelekeza, huyu ni mtu hatari, umwite Pacome Zouzoua. Dimbani anataka taya nini mtu mwingine, fundi kama Iniesta na Zinedine Zidane, ukimpima DNA ni Ronaldinho mtu. Mazoezini kumenuka kwa Simba, mazoezini kumenuka kwa Simba.
Shida nini?
Chama anajiita Pacome, ugomvi wanagombana yeye na Saido, mimi ndo Pacome. Sasa mtu again anakuja na swisha, mtulieni kwanza hapa. Nani sasa Pacome? Mimi ndo Pacome, nimelewa jina la Pacome. Chama na mimi ndo nimelewa jina la Pacome.
Taarifa ulizonazo vipi, wamefikia mwafaka?
Sijui hata nijibu nini. Sijui hata nijibu nini.
Au bado wanabishana?
Kaka, yani sasa hivi kwanza ni dhambi kubwa sana na yani kama ukifa motoni moja kwa moja, huwezi kumlinganisha Pacome na Clatous Chota Chama. Ni dhambi kubwa mno. Yani anachoweza Chama kumfikia Pacome aweke breach only. Na kuweka breach za saluni hapa za kina nani hapa katikati hapa. Amfikii.
Vipi sasa Fuma, mmeruhusu goli mbele ya Asas, yeah? Timu ambayo tuliamini hamwezi kuruhusu goli. Nini hii?
Usiseme hivyo, ni timu inapopata nafasi inashinda, inapata nafasi ya penalti wamescore.
Sasa ndio uniambie sasa.
Kwa hiyo nawapongeza, lakini si goli zetu nyingi, goli 5. Kwa hiyo ni safari nzuri na ni njia sahihi ya tunawaita wote wanakuja mbele yetu.
Vipi haikuuma ile?
Ya penalti inauma kwa sababu tunataka tusiruhusu goli katika michezo hii ya goli 5-5, lakini imeshatokea, tutafanyaje tena?
Ile Iliuma ile.
No way out.
Vipi kikosi chenu mabadiliko mengi lakini moto ni ule ule. Siri.
Ndo kila kisichojulikana mimi niwaibie, japo Yanga wamenikataza, nimekatazwa na Yanga nisiseme isiri, ila naomba tu niitoe isiri na wanishtaki na wanilaumu. Kila Jumapili kuna kikao pale London pale, huwa kinafanyika London, kikao cha makocha wote wenye vipara ndo wanakutana, wakina Nabi, wakina Gamondi, wakina Guardiola.
Cha nini sasa?
Guardiola ndo kiongozi. Kila Jumapili kinafanyika kikao cha makocha.
Sasa kati ya Nabi na Gamondi nani kiongozi?
Unaambiwa huko kiongozi Guardiola anayefuata Gamondi. Nabi huko yupo nafasi ya 7 huko chini chini, mjumbe.
Ni mjumbe tu Nabi.
Sasa wewe asumu kwamba Guardiola akosekana na Gamondi ndo anaongoza ule mkutano. Makocha wote wenye vipara kila Jumapili London pale wanakaa. Kasoro nani tu?
Na Yannick Bangala wakasema msimu huu baba moto upo.
Azam ni kama mtoto anayesoma shuleni, mtoto wa tajiri anapewa kila kitu. Babake mwalimu akitaja tu kitabu hiki kinahitajika, kamnunulia, kamjazia masamali kila kitu, lakini mtoto darasani zwazwa, chizi, analina akili. Yani ndimbwili ndimbwili, yani darasani. Yani anapewa kila kitu, madaftari nini, vitabu, pesa nyingi shuleni, anasindikizwa na gari, darasani hamna akili. Ndo Azam. Yani linapewa, lina miela, lina uwanja, lina kila kitu. Lakini uwanjani udombwaya anacheza.
Sasa nafikiri wanakosea wapi wakati kila kitu anacho? Wanakosea wapi?
Ndio hapo wakae wenyewe chini waulizane, sisi tumekosea wapi? Yaani sisi wapi tulipokosea? Wakae chini waulizane kabisa, si kama kuna sehemu wafanye hata albadili dua. Wao ni zamani Yanga alikuwa anafanya dua mpaka sasa hivi zinaendelea. Si kuna mtu alitupigaga ujuju. Yaani kwa hiyo lazima wafanye albadili. Tukae chini bwana tukisoma. Msikiti ule pale shekhe, unamuita shekhe, mnakaa kikao pale. Bwana tuongeze dua. Piga hata dua, Mwenyezi Mungu anafungua. Inawezekana kuna kitu bwana. Sisi binadamu tunalogana, kwani uongo? Watu hawapendi mafanikio ya watu. Kwa hiyo wakae chini bwana, kama inawezekana, kama hamna njia yote wapige hata dua.
Vipi sasa hii Yanga tunaiona wapi Fumau?
Yanga unapoiona unaiona mbali. Mimi hapa naiona ipo Argentina, sijajua mwenzangu unaiona wapi.
Mimi naiona Chamazi hapa.
Chamazi. Mimi basi mawazo yangu yote mimi hapa tupo Argentina unajua.
Ah bwana.
Kumbe Chamazi.
Kweli Chamazi Complex. Basi ili pira unajua kama la Argentina. Nimepagawa bwana.
Uwanja wa Chamazi unatumiwa vizuri sana na Young Africa, tofauti na hata Azam wenyewe. Hii kwako wewe Fumau unaitafsiri vipi?
Uwanja wa kandarasi walipokuja hapa walisema huu uwanja ni wa Yanga, ndio walichokosea hapo. Wakasema hapana, huu ni wa Azam. Kumbe wa Azam. Kwa hiyo ndio walipokosea hapo kuitaja tu neno Yanga ya kwanza. Ndio maana tunautumia uwanja vizuri. Itafika kipindi Bakhresa mwenyewe atasema basi tuasusie uwanja wa Yanga, sisi tukakae Jangwani pale. Wakakae pale wakautengeneze ule uwanja. Inawezekana uwanja ule watautengeneza watakuwa na baraka. Watu waachie tu complex iwe ya kwetu. Yanga complex.
Bwana, watu wengi wanashtushwa sana na Yanga, hawakutegemea itakuwa ya moto hivi, hasa zaidi baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele, lakini ni kama inawapiga watu shoti.
Na ndo maana wakati anasajili Engineer Hersi tulionekana sisi tunasajili watu wasiojielewa. Yaani tunaleta wachezaji, unajua mchezaji anaposajiliwa na jina anakuja nani huyo? Kwa watu sisi tumesajili tunakuja Pakamu usiku anaambiwa bana ameshuka Pakamu. La nani tu? Mlichi tu hamna kitu. Anakuja Max. Mchezaji anachomekea anajua nini? Kumbe maskini ya Mungu alikuwa na nidhamu, kaanza kuchomekea hadi nepi sijui nini mpaka anafika kubwa anachomekea uwanjani. Kwa hiyo mienendo inaenda hivi. Si kila mchezaji sasa hivi anafunga. Itafika kipindi wapinzani tunaocheza nao akipagawa kidogo tu, Diarra anakuja kuscore.
Vipi Fumau, wanasema nyinyi Yanga mna bahati ya kupata vitimu vitonga sana mnapoenda kwenye mashindano ya kimataifa. Hii
Ukimwona Asas kaonewa, ukimwona KMC kaonewa, panga mechi ucheze na sisi.
Simba si alionyosha tano.
Katunyosha kwenye nini? Katunyosha kwenye nini? Na nani alikuwa omba omba kwenye ule mchezo?
Kachukua kombe mbele yenu. Sasa yes, kachukua kombe.
Nani alipaki basi? Inatokea sehemu ya mchezo. Inatokea sehemu ya mchezo. Tumeutawala sisi ile mchezo kila sehemu tulihimili. Lakini wao tu wakajitahidi kuzuia, wakapata bahati kwenye penalti wakafanikiwa. Lakini ligi kuu hakuna penalti. Ligi kuu hakuna penalti. Tutamtafutia nani penalti? Ligi kuu penalti ikitokea nadra moja sana. Kwa hiyo
Vipi sasa msimu uliopita mlianza na Zalani, msimu huu Asasi, mnakubali kwamba mnapata timu vitonga?
anayekuja El Merreikh atapigwa tena wa Sudan, usimsahau.
Ah bwana.
Nakwambia hakuna timu kitonga kwenye klabu. Huyu mpaka anashika klabu bingwa sio kitonga. Ni huyu wallahi na hapa angekutana na Azam, Azam angetoka.
Ah bwana.
Angekutana na Azam na Simba angetoka.
Simba ilitolewa na Jwaneng.
Jwaneng Galaxy wacheza makirikiri wale. Dimela Matwala Dimela wakatoka. Kwa hiyo sisi tunawapa tu habari. Yanga moto ndio umewaka na hapa kuzimika uzimiki. Anayekuja mbele yetu Jumanne ni JKT Tanzania sijui. Namwambia 5 jumlisha 5 sawa sawa na 10. Zile 10 toa 2 zinabaki 8. Hizo 8 ndio goli anazokufa JKT.
Vipi sasa vile Hafiz Konko ni mzuri kweli yule Fumau? Mimi nimemtazama ujue, hebu niambie wewe.
Shekhe ni konkoni hafizi jitula miraba miwili, mina mwita ustazi anayefunga magoli.
Ni balaa.
Ana hatari. Ana hatari.
Ulimuona Salum leo Abubakar Shua Boy?
Yule kiwango chake uwezo ukakibeza, uwezo ukakibeza kiwango chake, ana kiwango kizuri Abubakar Salum Shaboy, mtu na nusu. Yaani mkongwe.
Na ila nani kasababisha penalti pale Zawadi.
Nani? Zawadi ni sehemu ya mchezo, yani sehemu ya mchezo. Mpira ni mchezo wa makosa, tukubali. Zalo wamekosea tumewafunga. Na sisi tumekosea wamefunga, lakini wamekosea mara nyingi, sisi kila kosa wanaofanya sisi tumewaadhibu. Kwa hiyo mpira mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa, kukutana na mpinzani wako mzuri anaweza kuadhibu.
Kocha anasema Zawadi anarudia rudia sana yale makosa, alafu makosa ambayo sio ya lazima. Nini sasa unamshauri kwa Gamondi kwa Zawadi?
Yeye ndo mwalimu siku zote mwalimu.
Na amesema sasa leo.
Na yeye mwalimu, na mwalimu ndio mtu wa kumrekebisha mwanafunzi. Kwa hiyo atakaa naye chini atamwambia Zawadi, unatakiwa ucheze hivi hivi na hivi na hivi. Naamini
Anasema anamwambia kila siku abadiliki.
anamwambia kila siku abadilike. Atabadilika tu, hakuna mtu ambaye yeye ndo mwalimu, ana uprofesa wa mwalimu, ana lecturer wa mwalimu.
Afanyeje sasa?
Kwa hiyo yeye ndo atamuelekeza, bwana, inabidi ufanye hivi. Hakuna, ukiona toto alielezeki basi hilo mbwambwambwa. Gamondi hajakaa naye sana, unajua hajakaa naye sana. Kwa hiyo atakaa naye, ataendelea naye, atazoea tu. Zawadi Mauya one of the best player, amecheza kwenye siku ya Mwananchi, umeona alichokicheza. Kwa hiyo atarekebishika tu.
Kwa hiyo asimwache Zawadi.
Kwani nani hawezi kumwacha? Kwani mwalimu kasema anamwacha? Sasa binadamu tumeumbwa kukosea shekhe, kila mtu anakosea.
Hamna, amesema tu ana makosa ya kujirudia.
Yani peke yake Allah peke yake tutakosea, lakini binadamu sisi lazima utakosea. Hapo wenyewe umekosea kunioja, au nikwambie sehemu ulipokosea?
Hawa niambie tu.
Umeniita mimi paka mzwazo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Pamoja sana ndugu yangu.
Shukrani sana mwanangu.
Pamoja.